Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Ngoja nirudie. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sema utajiri. Sema utajiri. Sema utajiri. Haikusema kwamba hizo nguvu zinakuja kukufanya tajiri, zimekuja kukupa utajiri. Tajiri ni mtu, utajiri ni mfumo unaotumika kumsaidia mtu anayetumia huo mfumo awe tajiri. Kama alikuwa maskini awe tajiri, kama ni tajiri aendelee kuwa tajiri. Linganisha na Wakorintho wa pili sura ya 8. Wakorintho wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sema umaskini. Sema umaskini. Maskini ni mtu, umaskini ni mfumo. Kwa hiyo kama we ni maskini, unatumia mfumo wa kimaskini, sahau kutajirika. Yesu alikufa msalabani, alikuwa tajiri. Alikuja kwenye mfumo wa kimaskini ambao umekufanya uwe maskini, ili akutoe huko kwenye mfumo uingie kwenye mfumo wa kwake, ili uweze kupewa utajiri sawa sawa na makusudi yake. Kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 8:18, Mungu akikupa utajiri anakupa umiliki wa mfumo. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, kuna tofauti ya kupewa milioni 1 na kupewa mfumo unaotengeneza milioni 1 kila siku. Chagua, unataka milioni 1 au unataka mfumo unaotengeneza milioni 1 kila siku? Nani anataka mfumo? Okay. Sasa mnanielewa. Sasa watu wengi sana wanataka milioni 1, hawautaki mfumo. Wanaombea kupata milioni 1, hawaombei kupata mifumo inayotengeneza milioni 1 kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni muhimu sana uweze kuelewa. Ni muhimu sana uweze kuelewa haya. Ukishaingia kwenye mfumo ambao Mungu ameweka kwa ajili ya kukufanikisha, swala la kufanikiwa sio struggle, kwa sababu unaenda kwa sauti ya Mungu. Maana yake unaenda kwa imani, na unapoenda kwa imani, you don't struggle. Faith is no faith until you cease to struggle. Kama unasumbukia, hauko kwenye mfumo. Wengine hawajasikia ninachosema. Usinikasirikie, najaribu kusema Yesu alichosema. Usisumbukie. Kwa nini? Tafuta kwanza mfumo, tafuta kwanza ufalme. Ukishapata ufalme, kusumbuka kunapotea. Unakuwa na uhakika na kitu unachokanyaga. Ndio maana mara kwa mara tunawaambia jamani, anzisheni maombi ya kwenye sekta, anzisheni maombi ya ofisini, anzisheni maombi kama ni wafanyabiashara mnauza nguo, kusanyikeni, tengenezeni kikundi chenu cha maombi kuombea mfumo. Mnafanya biashara ya hoteli, anzisheni kikundi chenu cha maombi, ombea mfumo. Mnafanya kazi ya kuendesha pikipiki, biashara hiyo ya pikipiki, anzisheni kikundi cha maombi ili muombee mfumo. Chochote mnachofanya mahali popote pale, uko kwenye ofisi, tafuta wenzako wawili watatu. Msiombee tu ofisi, ombea mifumo ambayo ilisababisha hiyo ofisi ikawepo. Kwa sababu mtu akitaka kufunga ofisi, afunge ofisi, anafunga mfumo. Wengine bado hajadaka. Corona haikufunga ofisi, ilifunga mifumo. Ofisi zikakosa kazi, mahoteli yakakosa watu, mabasi yakakosa watu, nyumba za kupanga zikakosa watu.
Ofisi za kupanga zikakosa watu, zingine hazijapata mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu hawajarudi kwenye mfumo. Ule mfumo haujarudi. Na usitegemee kwamba utarudi kama ulivyokuwa. No, huu ni msimu mpya. Au hamjasikia kitu nikisema mara kwa mara. Huu ni msimu mpya. Msimu mpya unadai mfumo mpya.